Usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa. Mstari wa 14, utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 mpaka wa 7. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, kwa kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Kumbukumbu 11:19. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana wenu nao, juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Wapendwa, vifungu hivyo vyote vinatoa maelekezo au mwongozo kwa wazazi na walezi, namna nzuri ya kuwalea watoto. Kwa nini kila kukicha tunasema au tunasikia juu ya mmomonyoko wa maadili dhidi ya watoto au vijana wetu? Tunafeli wapi? Tumefeli wapi? Yafuatayo yanaweza kuchangia. Wazazi na walezi, hatuna muda wa kuwafundisha watoto neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo ndilo chanzo cha maarifa yote na uadilifu na kuwa na hekima katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Watoto wakifundishwa neno la Mungu watakuwa na maarifa, watakuwa na hekima, watakuwa na uadilifu katika maeneo yote. Wazazi, tumeweka msisitizo kwenye elimu dunia zaidi, kwenye mambo ya tuition na si kwenye sala za pamoja. Mara nyingi tunaona watoto tunavyopambana nao kwenye darasa la kipaimara, inachukua muda mrefu mtoto kuja na Biblia na kitabu cha Tumwabudu Mungu na kile kitabu cha mafundisho, inachukua muda mrefu sana, lakini inachukua muda mfupi mtoto kuwa na hivi vifaa anapokwenda katika shule hizi za kawaida. Lakini tunakimbizana na wazazi, tunavutana na wazazi kwamba mbona una Biblia, mbona una Tumwabudu Mungu wetu? Angalia mabegi ya watoto yanavyokuwa mazito wanapokwenda katika hizi shule za kawaida. Lakini kubeba Biblia na Tumwabudu Mungu, kuja kwenye mafundisho, kuja ibadani, imekuwa ni kazi. Hii yaweza kuwa jambo mojawapo linalochangia mmomonyoko wa maadili, kwamba hatuna msisitizo wa mambo ya kiibada kwa watoto wetu. Lakini ugomvi wa wazazi unawaathiri watoto. Mmomonyoko wa maadili, tunaposema watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, hawa watoto wa siku hizi ni watoto wa nani? Si ni watoto wetu? Lakini inawezekana magomvi ambayo yanatokea katika familia kwa wazazi yakawaathiri hawa watoto wetu kisaikolojia. Mara nyingi nimetoa huu mfano ninapozungumza na wazazi juu ya magomvi, na kama umewahi kuusikia huu mfano, uwe na amani. Baba na mama walikuwa wanagombana, wameanzia ugomvi chumbani, wakatoka mpaka sebuleni, wakaanza kupigana, wakapigana mpaka walipochoka wenyewe, kama majogoo yanavyopigana. Sasa wamebaki wanapumua tu. Mtoto anawaangalia, anashuhudia wanavyopigana. Mtoto huyu anatakiwa aende shule, Baadaye ugomvi ulivyoisha, mtoto akaenda shule. Mtoto alipofika shule, mwalimu wa darasa anamwambia, kwa nini umechelewa? Mtoto alilia kwa uchungu sana, akalia mpaka yule mwalimu akaona kwamba hiki kilio sio cha kawaida. Akamwambia, eleza kabla sijakuchapa, eleza kwa nini umechelewa. Akasema baba na mama walikuwa wanapigana. Akasema sasa wewe inakuhusu nini? Kama wazazi wako walikuwa wanapigana, alafu inahusiana nini na kuchelewa shule? Alafu watoto wenzake wakacheka alivyosema hivyo, wakacheka. Yule mtoto akasema mama alishika kiatu changu kwa ajili ya kumpigia baba. Kwa hiyo mtoto alikuwa anasubiri mama ugomvi uishe, aachie kiatu, ndipo avae kiatu aende shule. Kumbe kilichomchelewesha ni kiatu, wala haikuwa kufurahia ule ugomvi wa wazazi wake. Mtoto huyu ameathirika jamani, ameathirika kwa ule ugomvi, ameenda shuleni wenzake wamemcheka, kwa hiyo anaathirika kisaikolojia. Inawezekana mtoto huyu asirudi tena shule, akawa huyu anayeitwa mtoto wa mitaani, akaitwa panya rodi. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinawaathiri hao watoto, lakini ni vikubwa. Vyakula duni kwa mama, na tunaanzia mama mjamzito, inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kuathiri afya na akili ya mtoto. Vileo, watoto hawa ndio baadaye tunaosema watoto hawa wameharibika, na mzazi huyo huyo ambaye anafanya yote haya naye analalamika, anasema watoto hawa wameharibika, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi. Lugha mbaya au lugha chafu za wazazi mbele ya watoto zinawaathiri hawa watoto, zinaharibu maadili kwa watoto. Tufanye nini sasa? Tufanye nini wazazi na walezi? Moja, ibada za familia zitiliwe mkazo asubuhi na jioni. Siku hizi sijui kama zipo ibada za familia kama vile zamani zetu sisi wengine, basi labda ni za haraka haraka kwa sababu muda unakuwa umeenda. Huwa najiuliza wakati fulani, sisi tunapokimbilia kwenye morning glory na evening glory, inawezekana tunafanya. Wale ambao hamfanyi, hakikisha nyumbani umefanya ibada kwanza na familia yako, na jioni ufanye ibada na familia yako. Usije wewe mtu mzima ukajinufaisha kiroho huko kwenye morning glory na evening glory ukasahau kanisa la nyumbani. Kanisa huanzia nyumbani, ndugu zangu. Sisi wengi wa zamani zangu tulikuwa wazuri kanisani kwa sababu tulilelewa na kanisa la nyumbani kwanza. Hatukwenda kujifunza maadili kanisani, bali tulifundishwa na wazazi wetu, tulifundishwa na bibi zetu na babu zetu. Nilimuona bibi yangu kila mara nilipokwenda likizo asubuhi kabla hajaenda kanisani. Hizi morning glory hazijaanzia hapa Dar es Salaam, kule vijijini kwetu zipo, ila wao hawatumii neno hilo la morning glory. Wao wana neno lao wanalotumia huko, na hazijaanzia kule vijijini, zipo toka wakati wa kanisa la mwanzo. Ndio maana kitabu chetu cha Tumwabudu Mungu Wetu kuna ibada ile asubuhi na ibada ya jioni. Kwa hiyo bibi yangu aliamka, hata kama nyinyi mmelala, lakini alianza kwa sala, alisoma neno, akahubiri, mnasikiliza, upende usipende utasikiliza. Baadaye yeye aliondoka mapema kabisa, alienda kanisani. Anaporudi ndipo shughuli zinaendelea. Kwa hiyo mnaona siku inakuwa nzuri wakati wote. Lakini Ilikuwa usiku, huwezi kula kama hujashiriki sala. Siku hizi huwezi, unapewa adhabu kama hujaenda tuition. Unapewa adhabu yani kama hujatekeleza haya mambo ya kidunia zaidi. Tuliimba nyimbo, tulihubiriwa neno, ndipo tunaanza kula, na tulisubiriana. Haikuwa kwamba huyu hayupo, wakati wa sala kila mmoja yupo. Kanisa lilianzia nyumbani. Mungu ni Mungu wa wote, anasikia maombi ya watoto na kujibu. Hivyo watoto wapewe nafasi ya kuomba na kusoma neno la Mungu. Katika ibada ya kifamilia tupeane zamu, tuwazoeshe watoto hawa kusoma neno la Mungu. Wamejifunza vitabu vya Biblia, idadi iliyoko katika Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa ili waendelee kuzoea kufungua Biblia, hebu tuanze nyumbani, tuendelee, isiishie hapa. Kama tunavyosema wakati wote, ubarikio wa kipaimara sio graduation kwamba wamehitimu basi kwa heri. Ni mafundisho endelevu. Mafundisho waliojifunza miaka miwili waendelee kujifunza hata watakapokuwa wazee. Wazazi na walezi, tutimize wajibu wetu, na tusianze na hawa tu, lakini hata wale ambao hawajaanza mafundisho ya kipaimara, walio wadogo kabisa. Mtoto akiwa mdogo, hata kama haongei, anaona matendo unayoyafanya, anaona baba na mama mnapiga magoti, mnaweka alama ya msalaba, anaelewa kwamba hiki ni kitu kizuri, atafanya. Ni mfano ambao nautumia mara nyingi pia. Binti yangu akiwa mdogo, hajui kusoma wala kuandika, ana miaka labda mitatu miwili, sikumbuki, lakini anaongea. Alisema, mbona siku zote nyinyi mnasoma peke yenu Biblia, alafu mnasali peke yenu, mimi hamnipi hiyo nafasi? Akasema, leo mimi nitasoma na nitasali. Kaka yake mkubwa kidogo alicheka sana, akamwambia, kwani wewe unajua kusoma? Akasema, ndio najua, lakini yeye alikuwa hajaanza hata ile nasari. Nikamwambia, sawa, leo zamu yako utafanya sala. Akashika Biblia tena akiwa amegeuza, akaanza kusoma anachosoma yeye. Akasema, basi yule mwanamke Yesu alipomwambia naomba maji, yule mwanamke akasema aka. Akasema, mimi Msamaria, wewe Myahudi, siwezi kukupa maji. Maana yake anasema yale aliyoyasikia. Akasoma kwa kusema, akasema amina, tuombe. E Mungu, tunaomba utusaidie. Ilikuwa ni usiku. Mbariki baba, mbariki mama, akatutaja familia nzima. Akasema tuepushe na wezi usiku huu, wasije wakaingia ndani mwetu, maana wakiingia ndani mwetu. Akawa anaonesha sasa. Akasema wakiiba masufuria, dada atapikia nini? Akaonesha TV, wakiiba TV tutaangalia nini? Yaani akawa anasali na anaonesha na vitu, lakini anamaanisha. Na toka siku hiyo hatukuacha kumpa Biblia na kusema leo zamu yako kusali. Amekuwa mtoto mzuri, tuendelee kumwombea awe mzuri mpaka atakapokuwa mzee. Yaani hata sasa amekuwa naenda hivyo hivyo. Tusiwadharau watoto. Ndio maana Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Wapendwa, kama hakuna sababu tusiwaache watoto, vijana wetu hawa kuongozana nao kanisani.
Siku hizi kuna mambo mengi sana. Yaani ile habari ya Lutu ipo sana. Yaani mambo ni mengi. Hawachelewi kugeuka nyuma. Tuongozane nao, tusiwaache. Na ikiwezekana kama haimbi kwaya, hebu kaa naye. Kaa naye, uwe naye karibu, kwa sababu nimeshuhudia mtoto ameenda kanisani na mzazi wake. Mzazi amekaa huku na mtoto amekaa huku. Mzazi anafikiri mtoto yupo kanisani, maana wamekuja naye. Kumbe mtoto alivyoona mama ametulia, mtoto kaondoka, kaenda kupiga misele huko. Ana time kwamba muda fulani ibada itaisha, anarudi. Lakini watoto wetu hawa, vijana wetu, wanapokaa pia mbali na wazazi, tusiwaache sana wakae wenyewe. Mimi nakumbuka wazazi wangu tulikuwa tukienda nao kanisani, yani wale watoto wa kiume wako na baba upande huu, yani tuko benchi moja, watoto wa kike tuko na mama upande huu, na mama aachi kuangalia angalia. Watoto wetu sasa hivi wanapokaa peke yao peke yao, badala ya kusoma Biblia, badala ya kusikiliza neno, wanafanya nini? Wanachati, wanachati, wanatumia na meseji, wanaangalia vitu vya ajabu, wana mambo ya ajabu. Yaani lazima tufanye juhudi ya kuwadhibiti hawa watoto kiroho, ili tuwaweke katika mstari ulio mzuri, tusiwaache tu. Tutenge siku ya kushirikishana habari mbalimbali yaliyojiri kwa wiki. Hii mambo ya kusema tuko bize, tuko bize, tuko bize, na kweli tuko bize, lakini bize ya kwanza iwe kwa watoto wetu. Hebu siku ya Jumapili, badala ya kuwa bize na mambo hayo ya naenda sijui kwenye sherehe, naenda kwenye harusi sijui ya nani, naenda kwenye vikao, naenda kwenye nini, una muda wa kukaa na familia yako mara moja kwa wiki? Siku zote umekuwa bize. Ndio maana tuliambiwa fanya siku sita, siku ya saba pumzika, kaa na familia yako. Hebu msikilize huyu anasema nini, huyu anasema nini, huyu anasema nini, ya kuchekesha mcheke, ya kuhuzunisha mhuzunike pamoja na huyu aliyehuzunika, muone namna gani ya kutoka katika changamoto mbalimbali. Mtoto mmoja alikuwa anasoma boarding, kila kitaka kumshirikisha mama yake, mama yuko busy, mama anakimbia kimbia tu huku na huku. Kila kitaka kumwambia kinachoendelea kwa wanafunzi wenzake kule boarding, mama hana nafasi. Wewe huyu ni mtoto wako, humuulizi, hutaki kuangalia hata mwili wake, eh? Unamuonea aibu mtoto wako. Mpeleke basi hata kanisani, mwambie mchungaji, hebu kaa na huyu mtoto, zungumza naye, jiandae kupokea utakachosikia. Mtoto huyu mama anamwambia ujiandae, shule karibu inafungua, utarudi tena shule. Mtoto anasema mama, sitakwenda. Mama anasema lazima utakwenda. Mtoto anasema mama, siendi tena boarding. Mama hataki kusikiliza. Kwa nini mtoto hataki kwenda boarding? Siku ya siku mtoto alipoona huyu mama amwelewi, akafungua, akatoa shati, akaambia mama, ona huko mgongoni. Kumbe mtoto ana alama za kuchomwa na pasi nyingi nyingi nyingi, makovu. Mama ndo anashangaa, umeyapata pataje? Kumbe kule boarding wenzake wanamlazimisha kufanya matendo mabaya. Anapokataa ndipo anampa hizo adhabu. Wapendwa, tuwaangalie watoto wetu, tuwaulize watoto wetu. Tutadaiwa, tutadaiwa. Sio wajibu wa mchungaji wala mwinjilisti.
Ni wajibu wewe mzazi na mlezi ambaye umepewa dhamana, wewe ni wakili, umepewa huyu mtoto umtunze,